Baraka za chama, mmepata baraka za chama.
Nadhani wote tunajua taratibu za viti maalum mpaka kuweza kufika wabunge kuteuliwa. Kuna utaratibu ambao unaendelea ndani ya chama kupitia wings mbalimbali na baadaye chama kinabariki, majina yanaenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa binafsi ni taarifa kwamba nimeteuliwa na ndio maana nimefika hapa kuja kuapa
Ulitaarifiwa na katibu au
na mamlaka husika. Yeah.
Lakini katibu wa chama anasema kwamba hana taarifa kuhusiana na hilo na watachukua hatua kali dhidi yenu. Hili mnalizungumziaje?
Sijui zaidi ya hapo. Kifupi ni kwamba najua chama lakini na kulitumikia taifa letu la Tanzania. Na kwa uchache wetu ambao tumekuja hapa, nipende tu kuambia Watanzania kwamba wategemee tu makubwa kutoka kwetu, kwamba tuko 19. Tunajua wote yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu ulioisha. Hadi tukapata hichi kidogo katika ushindi wetu mkubwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo ambao wengi wao wana imani na sisi.
Na endapo mheshimiwa chama kikiwafuta wanachama, mmejiandaa kuchukua hatua?
Tuko hapa kwa sababu ya chama. Kwa hiyo kikiona kwamba kuna mwingine anafaa zaidi ya Ester Matiko, niko tayari, niko tayari.
Lakini awali msimamo wa chama chenu kimsingi ilionekana kwamba haukubaliani kuweza nyie kushiriki hapa. Vipi
Na nadhani leo jukumu kubwa ni kuapa na tumetimiza hilo. Yanayojiri mengine yote yataweza kuzungumzwa kwa wakati mwafaka.
ya rejea?
Katika neno letu la shukrani tumesema dhahiri kabisa kwamba tunakishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema kututeua sisi watu 19 kukiwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwasemea Watanzania na chama chetu pekee. Sasa mengine kama yalijiri yakaenda yakarudi, tutazungumza kwa wakati mwafaka.
Ndio kusema kwamba mmesalimu amri na muweze kuwawakilisha wananchi kimsingi.
Asante. Sio msemaji wa chama, mimi ni mbunge mteule. Asanteni sana.
Asante. Mudi, hamjapata wengine kule?
No? Goma.
Wamegoma wote.
Nafikiri hata huyu.